Huyu hapa umemwona alikuwa anacheka anasema leo tunapigwa goli hizi tatu, nikamwambia huyu
Huyu alikuja leo anacheka.
Sikilizeni niwaambie.
anakaa hapa. Hapa anakaa. Na kakaa.
Sikilizeni niwaambie.
Subiri msikilize atoe pointi zake, msikilize.
Huyu hapa. Amsikiliza pointi zake.
Siku zote wanategemea mvua, umeelewa?
Hatuna baya. Hamna, hatuna baya sisi.
Wanategemea mvua. Sisi tulieni waende.
Ngoja. Taratibu, ngoja.
Tulieni waende kule Morocco.
Inaponyesha mvua ni baraka kwa wote.
Baba, Morocco hawa jamaa wanashambulia kama mvua.
Hamna cha Morocco wala Misri wewe. Hamna mpira wa namna hiyo.
Mwambie, unasikia?
I'm telling you.
Hamna mpira wa namna hiyo.
Sisi tulivyo.
Mimi ni Mwarabu, mimi ni Mwarabu, mimi ni Mwarabu mweusi.
Morocco ndo wapi?
Mwarabu mweusi.
Mwarabu mweusi wapi?
Mimi ni Mwarabu mweusi.
Una lolote?
Morocco naenda, umeelewa? Morocco nikienda kule tutashambulia kama mvua.
Oya. Sikiliza, sikiliza.
Hapa hawajatufanyia fair.
Semaje?
Fine.
Tunafunga mkataba na nyinyi.
Semaje?
Kwanza, no, nisikize.
Tunataka timu gani tuifunge ndo mlizike hapa.
No.
Tuje kwenye hoja ya msingi. Subiri, subiri, tuje kwenye hoja ya msingi.
Sawa.
Tuje kwenye hoja ya msingi.
Ndio.
Tuje kwenye hoja ya msingi. Kwa kiwango walichokionyesha Simba mpira sasa, kitu gani kinawapa matumaini kuwafunga Wydad kule?
Ngoja nijibu.
Sisi sikiliza nikwambie, ngoja nikwambie, iko hivi. Yaani kule unamuona kama unakumbuka ile mechi ya nani ya South Africa. Tuliweka mabeki kuanzia katikati mpaka nyuma. Wakatoka suluhu. Tukapigwa goli la mazabe. Lakini tunapokwenda huko na sisi ni vile vile. Yaani ni bila bila na anatoka yule, sisi tunamtoa.
Kaka, nikwambie kitu kwamba issue ni hivi. Kwanza tunaenda na Waarabu, mpira unaanza kule ikiwa 0-0. Oya, taratibu wanangu, tuibiane nauli tuachiane. Mpira unaanza 0-0, si unanielewa? Wachezaji 11 wao 11 sisi. Lakini tukirudi kwenye majukumu, wao wana majukumu hayo mawili. Wazuie kwanza, alafu la pili watufunge. Sisi jukumu letu hili ni moja, kuhakikisha tunapata matokeo. Ndio jukumu letu. Mpira wa zama za hizo zilizopita ni nyumbani ugenini hauna nafasi.